Huu unanifurahisha kwanza nikishika tunyonyoo tumesimama.
Jesus.
Kwanza hii wiki imenikazia sana na doc alisema nafaa kutengeneza njia ya mtoto ya kutoka mapema.
Umetoa wapi?
Sikupei simu. Yaani unaweza nifanyia kitu kama hiyo? Unaweza nifanyia kitu kama hiyo?
Hebu tuende nyumbani.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Excuse me, hi, habari zenu?
Salama sana.
Okay, naitwa Susan and leo niko mtaa yenu.
Ehe.
Nimekuja nione kama mashinani mnaweza subscribe kwa YouTube channel yetu, muone kazi yenye tunafanya. Ikiwapendeza you subscribe, alafu then you go and tell your friends.
Ni kweli hapo ni sawa.
Na tuko pale YouTube, before tuendelee sana, tuko live on TV. Unaweza wave kwa ile kamera.
Kwani tuko live?
Na record.
Hatuna habari.
Nayo ni kali, hata sikuwa najua.
I hope sina shida kama na record.
Hii itabidi tu
Ai, haina shida, sisi hatuna shida.
Okay, so mnaweza ni support na subscription pale YouTube, muone kazi yenye nafanya na nita appreciate sana.
Hatuna
Ni sawa.
Yes.
shida.
Si msubscribe sasa ama mnataka ni baadaye?
Subscribe.
Tafadhali nitashukuru sana. Tunajiita Suzy Vibes, you can check our YouTube channel. Mtaona profile picture ni mimi. Ama mna data ni hotspot.
Mama uko na data?
Wewe ndio uko na data, subscribe.
Niacha nikuandikie ukiingia YouTube.
Hebu niweke.
It's that one. Si unaona picha hata ni mimi.
Naona picha yako hapo.
Si mkienda nyumbani, si hata wewe mamu
Na yenyewe ni ukweli, na
Na ni maridadi.
subscribe.
yenyewe nimeona ni ukweli.
Na ni sawa.
Mam, si hata wewe si support na subscription.
Hata mimi nita subscribe.
Uta subscribe? Sawa.
Juu mzaa ashachukua, sasa wacha mimi nita subscribe.
Nambarikiwe sana. Sawa, nambarikiwe sana. By the way, mnakaa vizuri. Nyinyi ni marafiki?
Ah, si ni couple.
You're a couple? Kweni serious.
Na bwana.
Sisi ni bibi na bwana.
Bibi na bwana, mnakaa vizuri.
Asante.
Tuko sawa.
So wacha tu niwaambie ukweli. Niko kwa hii mtaa yenu na nimefurahia vile mmenisupport na subscription. First of all, ilikuwa tu test tu kidogo. Another thing, tuko live na tunapeana voucher of 10,000 Kenya shillings kwa couple wenye wanatusubscribia, and you guys, you are our lucky winner.
Unaona kweli kweli.
Na hii siko sawa.
Ni ukweli
10,000.
Juu hata tulikuwa tumetoka kuongea mambo ya biashara saa hivi yenye tunaweza
eh.
Tunaweza furahia.
boost biashara.
Si mnaona vile Mungu anakujanga.
Tumekuja tukiongea mambo ya biashara.
Okay, na nitapenda kujua leo mliamka na mguu gani and how did you pray? Mungu ameanza haraka hivi. Unaitwa nani ma'am?
Naitwa Alice Juliet.
Alice Juliet, and you?
Mimi naitwa Henry, Mr. Henry.
Mr. Henry. Sawa basi. Afu would you mind ama mko sawa nikiwaweka ka mic tuongee na nyinyi dakika 10, mu appreciate mwenye amesponsor issue. Dakika 10 peke yake.
Hatuna shida.
Hakuna shida kwa sababu tulikuwa tunaenda kununua material, tunajua muhindi hajakuwa.
Oh, mlikuwa mnaenda kununua materials za nini? Mna
Si ni mafundi wa nguo.
fundi wa nguo?
Yes, tulikuwa tunashonaga pamoja.
Haya, mpaka mama ana advertise ako zile za uone mimi ni fundi na kitenge.
Uoni nimevaa hata kitenge, watajuaje mi ni fundi?
Hapo sasa, alafu tusonge pale tutoke kwa barabara. Mlikuwa mnaenda kununua material.
Tulikuwa tunaenda kununua material.
Tulikuwa tunaenda kununua material.
So unaweza shona kitu kama hii yenye nimevaa.
Sasa
Zote tunashona kila kitu.
yote.
Haya.
Msuti.
Mama ana work like an evidence.
Hata ukitaka ya harusi.
Ui, sasa harusi na ama Mungu, hizi ni signs umeanza kunitumia hadi za harusi.
Kila kitu.
Hata harusi sasa, ukitaka harusi sasa unapanga harusi yako, tunakushonea.
Hata
Mnanishonea. Alafu sasa ningetaka tutoke kwa barabara tusonge hapa. Wacha nikae kwa shamba. Unajua watu wenye tuko single hata tukianguka huku kwa mapepe we are okay. Alafu you look at that camera, usiingie kwa shamba mama.
Oh.
Kitenge isipite kwa nyasi.
Ni vile tu.
Alafu angalie kamera, ambie watu wa subscribe kwa Suzy Vibes. Mwambie.
Habari yenyu? Tulikuwa tunaingiza watu kwa YouTube.
Piga kamera.
Sasa tulikuwa tunataka kusubscribe.
Wale mama. Habari zenu? Uta subscribe kwa YouTube channel yetu. Tuta appreciate kama mko na smartphone.
Watakuja tu baadaye.
Mko na smartphone? Sawa, si mko na TV, si mtaenda msubscribe, msearch Suzy Vibes, muone kazi yenye tunafanya. Asante.
Karibu.
Alright. Msiende sana, tunasimama hapa. Sasa ongelesha wale wako kwa TV.
Angalia kama. Haya.
Mzee toka kwa barabara, siwezi kaa karibu na bibi yako.
Awe yenyewe.
Simama tu hapo.
Waambie wa subscribe.
Kuniacha wewe.
Mnaweza
Watu wenye wako kwa TV tuna subscribe kwa YouTube ya Suzy Vibes.
Ya nani? Suzy Vibe.
Vibe.
Na
Kwa hivyo mnaweza tuwatch huko, mnaweza ingia mtuwatch.
hapo sasa. Alafu anakuja na nini? Anawapea nini?
Anawapea 10,000.
10,000.
Thank you, very important. So guys, this couple wanaitwa J, umesema Henry and Alice.
Alice,
Sasa Henry and Alice, ningetaka kujua journey yenu tu kidogo. Your first day kuonana, mlipatana wapi? Siku yenu ya kwanza.
Sasa mimi nilikuwa nafanya kazi kwa mjengo fulani. Sasa naye mama Angel alikuwa ameandikwa pale. Sasa tukaa tunaongea, tuna chat, lakini tukawa sasa marafiki, tukaoana.
Oh. Ngoja, ulikuwa unafanya kazi ya mjengo. Pia ulikuwa fundi?
Mi nilikuwa nafanya kazi ya mkono hapo.
House girl.
Kazi ya nyumba, mama. So mama, ulikuwa unafanya kazi.
Kazi ya nyumba.
Okay, mama, ulikuwa fundi ama ulikuwa unafanya kazi gani?
House girl.
Nilikuwa house girl.
Oh, ulikuwa house girl.
Kwenye alikuwa anafanya kazi.
Oh, so does it mean kuna maybe ulikuwa unampikia special food ama ni nini hiyo? Ndio afike point ya kukuchukua.
Ni kama alipenda chakula yenye ni juu yenyewe ikifika kupika napika chakula mzuri sana. Sasa nafikiria chakula yangu ilimfurahisha.
Oh. Hapo sasa na ndio maana mko hapa. So mzee, hizi mmekaa kwa ndoa for how long? Since the day sasa useme officially wacha tuende tuishi pamoja.
Ni 17, tuko na 17 years.
17 years.
What do you mean?
Tuko na 17 years.
17 years. Na mko pamoja?
Na tuko pamoja tu.
Siri ni gani, mam? Kwani kwa kina ndoa siku hizi kuko aje?
Umejua kwa ndoa inatakanga maelewano. Ukiona bwanako ako ni mtu wa temper na we unajaribu kurudisha temper chini juu haifai nyinyi wote mkuwe na temper kwa ndoa. Sasa mwanaume akiwa ni mtu wa sauti, we naye unarudi chini.
Chini.
Alafu saa zingine mnakaa mnaongea mnasikizana. Hapo mnakaa vizuri sana kwa ndoa.
Okay. Na 17 years umebarikiwa na watoto?
Niko na watoto watatu.
Three kids. First born anaitwa nani?
First born anaitwa Angel, ako 19 years.
Ako how old? 19 years. Umekaa kwa ndoa 17 years.
Huu mtoto nilipata nikiwa shule, sikuwa nimeoleka. Sasa nilipata nikiwa shule.
Oh. Oh, ah, si hiyo bado bado si ni wenu. So 19 years.
Mtoto bado ni.
Wow. Second born ako miaka ngapi?
Second born ako 15 years.
Na ka last born?
10 years.
10 years. Hamtaki kuongeza kingine?
Tutaongeza tu, ni vile tunaangalia vile hii maisha
Tunaongeza tu kwa vile
Huwezi
inatupeleka.
uchumi iko tu.
lakini watoto you have to plan in advance, ndio? Sasa kuna kitu moja ningeweza kuita Baba Angel na Mama Angel. Si ndio? Sio ndio first born? Juu most of unapatanga mtu mwenye ni oh, sikieni the angel, like alright. Mama Angel, hizo 17 years umekaa kwa ndoa, ni challenge gani huu unapitia kwa hii ndoa? Ama wewe hakuna miaka 17 hakunanga challenge? Kuna challenge?
Challenge lazima ikue.
Changamoto ziko?
Changamoto iko. Inaweza kuja upande wa mahitaji, upande wa pesa, hiyo lazima tukuwe na hiyo challenge.
Oh, mambo ya kipesa.
Mambo ya kipesa.
Okay. Na nikuulize, mshaifika point hizi 17 years mzee akakukwaza hadi ukarudi kwenu?
Hii 17 years sijarudi kwetu.
Wow.
Huwa tunaongea tu, tunasikizana, tunakaa, tunatengeneza maneno.
Mnatengeneza maneno. Wow. Sikieni watu. Imagine for 17 years hajaifikiria kurudi kwao. It means this guy ama mama Baba Angel amekuwa romantic.
Kweli.
Na wewe Baba Angel, nikuulize, 17 years like the man of the house, the head of the family, ni changamoto gani huu unapitia kwa hii ndoa yenu?
Huwa changamoto huwa haikosi. Na pia tu kama familia hata tuseme sufuria mbili lazima zigongane.
Lazima zigongane.
Kidogo kidogo, lakini huwa tunatatua tu.
Tuna solve.
Tuna solve, tunaendelea tuna maisha.
Wow. Na nimesikia hajairudi kwao.
Hajai.
Kwa hivyo it means ndoa it's a good thing.
Kitu mzuri.
Ndoa ni kitu mzuri sana.
Ni kitu mzuri. Sasa Baba Angel, hebu angalia ile kamera. Can you advise young men kwa kina ndoa kuko vipi? Unajua uko na experience 17 years si miaka kidogo. Wewe umeona marais, umechagua na mara ngapi? Mara tatu. Kwa kina ndoa kuko vipi? Mzee.
Kwa
Kina ndoa kuko sawa sana.
Ndio advice ndio wale. Hebu waambie kwa kina ndoa
Mimi nasema kwa kina ndoa kunakuwa kuzuri sana. Hakuna matatizo. Bora tu ukiwa na problem mna solve, mnaendelea. Kwa kina ndoa siku baya vile.
ni kuzuri.
Kuzuri sana.
Yeah, you should marry.
Kuzuri sana.
Usiseme na example ya mwenzako. And you mama, kwa hebu advice ya young girl mwenye ako pale, ako na hiyo uoga ya kuingia kwa kina ndoa. Anasema maybe I'm not ready for this. Unaweza waambia aje?
Mimi kitu ninge advise young girls ni badala msichana ashinda amezunguka huko na kona mtu anapenda, ni waelewane, wakae kwa ndoa badala ya kushinda amerukaruka na huku akuja apate maugonjwa yenye haifai ama ajikute na mimba kila wakati ni kuzaa, ajui hata baba ya watoto. Sasa ni akae aamue mwanaume mmoja na ndoa itakuwa tu sawa.
Itakuwa tu sawa, you can learn from them. Unajua mama hata akikuja akuelezee kwa kina ndoa kuko vipi, you can listen to her juu mtu ako na experience 17 years si miaka kidogo. Huwa ameona mengi, amepitia mengi. Sasa Mama Angel, ningetaka kujua in the next like 5 years unajiona wapi?
In the next 5 years, juu mi sahii niko na kazi ya kushona. In the 5 years sahii nimeandikwa, lakini 5 years nataka nikuwe nina duka kubwa ya kushona, nikuwe nimeweka materials, kazi ikuwe kubwa.
Wow. And may God do it.
Amen.
Watimizie. Unaona hii familia, as long as mnajituma together, vitu zinakuanga tu sawa. And you Baba Angel, 5 years to come, unajiona wapi?
5 years ile nakuja, naona nitakuwa nimeendelea, nimenunua kashamba kengine na kagari kengine. Sasa niye nikiendelea tuna kufanya nazo biashara.
Oh. Unafanya kazi gani?
Mimi nafanya kazi ya taxi driver.
Taxi driver. Oh. Na mama?
Mimi ni tailor, tailor.
Tailor. Mtu wa kushona manguo and a taxi driver. Okay, sawa basi, sitaki kuwapotezea muda mwingi. Nimeona mko na shughuli zenu. Mi nataka tu kuwazawadi pesa.
Pesa.
But before ni wazawadi, mzee, let's assume leo hii upate uko na bibi mrembo. So jua si wewe unaona. Upate kuna kakijana kako pale kanamwambia Mama Angel, unajua na nakupenda, iko hivi na hivi, unaweza fanya nini?
Naweza kumwita Mama Angel tukae chini nimuulize kwani shida, tujaribu kuangalia pahali shida inaweza kuwa ndio tusolve hiyo maneno.
Si to jump to conclusion. Ati tumuulize, man, you should take notes from this man. Na wewe mama, upate tu mtu maybe alilipa taxi, akachukua namba ya mzee, anamuinbox, anamwambia anampenda. Unaweza fanya nini?
Siwezi kimbilia hiyo mambo, lazima nikae chini na tukae na Baba Angel nimuulize, kwani ulianza kunicheat lini? Sasa tutaongea hiyo maneno tusolve juu sitakimbilia juu naona ni mambo ya kutext tu.
Na nikuulize mama, imagine, hebu niambie, una believe kuna kuanga na divorce? Juu watu wengi maybe mtu alidivorciwa anasemanga once nimedivorciwa hakunanga opportunity ya kuingia kwa kina ndoa. According to you na knowledge yako, unaweza ambia mtu kama huyo aje?
Naweza mwambia asikimbilie kudivosiwa.
Asikie mama, asha divorciwa already, but ako anasemanga mimi sina future ya kuolewa somewhere else. Isha happen and there is nothing can be done. Unaweza mwambia aje?
Oh, kitu yenye naweza mwambia bado kuna hope.
Kuna hopes za kuolewa? Oh.
Asikufe roho, bado kuna hope. Labda kuna huyo hakuwa wake, Mungu anaweza kuwa amempangia wake hapo mbele na ajui yenye itakuja hapo mbele. Kwa hivyo asikufe, imani yake isirudi chini.
Okay. Na wewe Baba Angel, maybe mwanaume alikuwa ameoa first wife akamchota akamwosha kila kitu, yani alimwachia tu nguo yenye ilikuwa ndani. That man ako na trauma ya kuoa tena, unaweza mwambia aje pale?
Mimi naweza kumwambia
Aha.
watu wafanani, labda huyu hakuwa wake wake tu yuko, naweza kumpa hope atapata tu.
Atapata tu kama unajua, acha nikwambie, imagine Vile umeinvest na vitu zako, alafu mtu from nowhere na si mtu wenu amekuosha, alafu unaniambia ati that person can still heal na anaweza pata opportunity ya kuoa tena.
Ni kweli utapata tu.
Utapata?
Kwa sababu Mungu wako.
Kuna watu wazuri in short.
Yeah. Watu wafanani, anaweza pata mtu mzuri na waendelee na maisha mzuri.
Maisha mzuri. Sawa basi, nimefurahia ile time nimepatana na hawa this family, they're so loving. Wako na vibe ingine, hata huwezi sema wamekaa for 17 years. Lakini mama, nikuulize, umesave aje your husband kwa simu?
Nimemsave husband.
Umemsave husband, mbona sipe sweetheart ama babe?
Hapana, umejua saa miaka yetu haikubali.
Haikubali.
Haikubali mambo ya babe, inakubali mambo ya husband.
Mambo ya husband. Na wewe mzee, umesave aje your wife kwa simu?
Ni kawaida tu, mimi nimemsave wife kwa sababu yeye ndio bibi yangu.
Hey, ati nimemsave wife kwa sababu yeye ni bibi yangu. Sawa basi, sisi we only want this challenge ya kujua if you guys ama nyinyi watu ni watu wenye mko truthful. Unajua nikisema truthful ni aje? Kama tunaweza amini hizo advice zenu. Unajua tutaamini aje? By to confirm umesave your husband na yeye husband kama amesave wife, ndio you qualify to win hii 10,000 Kenya shillings. Nikipata hamjaseviana hivyo, then mnaanguka exam yangu, nawaambia tu mbarikiwe, lakini sitawapea pesa. So can you do it? Me just want to confirm. Hakuna kuchange. Mama, unatumia simu?
Eh,
Hii smartphone iko wapi?
Mi sitaki story ya smartphone.
Kwa serious.
Juu siku hizi kuna ma TV sasa, hata kama ni movie nataka kuona nakaa nikiwatch movie.
Umekuwa ukitumia hii for how long? Miaka ngapi ama how long ama miezi ama wiki ngapi?
Ni kama miaka 5.
Mzee, nataka kusikia kutoka kwako. Anatumianga hii simu ama kuna ingine nyumbani?
Huwa anatumia hii.
Hana smartphone.
Hana smartphone, yeye hupenda kutumia.
Guy, unapenda hii? For real? For the first time kusikia mwanamke akisema ati napenda hii simu. Hey, upendi mambo ya social media?
Sipendi juu itanipea tu stress.
Itanipea tu stress. Sawa. So hii 10,000 mna plan kufanyia nini?
Kuboost biashara.
Boost biashara. Yaani ukiwa mzazi unafikirianga tu mambo ya biashara. Ukisema muende mahali
Hiyo ndio hapana. Hiyo tutakula na iishe. Eh? Afadhali ukiweka kwa biashara at least hata ukitaka hiyo ya kwenda mahali ukule nyama utapata.
Lakini biashara inaleta mazao.
Eh. Hujaona husband?
Unajua lazima nione kama amekusave nini love. Nisipate nini umemsave kitu kama nini.
Oh, hii ni yangu, si nimesave eh.
Hii ni yako ndio naanza nayo. Juu hii ndio inakuanga na mambo yote. Unajua nikipata umemsave Baba Angel. Ha. Okay. Hii haina mambo mingi. It's true. Ni husband. Hajamsave Baba Angel. Si ndio? Ni unlock mzee.
Save aje?
Oh, safe wife.
Oh.
Yeah.
I thought utasema okay, nimekumbuka nimemsave mama Angel.
Angel.
Yeah.
Ningeweza kuweka x times 2.
Yeah.
Inaweza kuwa vibaya, imagine a very simple exam alafu upate nini mtu
Tafadhali msitupeleke mtandao, unasikia? Hebu weka na huko.
ashatoa.
Anasema hii juu ya chama, ni masaa ya chama ataanza kunipigia.
Sasa acha nikwambie, hata wakikupigia saa hii, we jua tu pesa uko nayo. Wanakuchaja how much kuchelewa? Inaweza kuwa ni 10,000.
Hapana.
Sasa so huku unaenda kazi ni chama.
Hii ndio masaa.
Oh, masaa ya chama.
Eh.
Ah, sasa kama utaenda usiogope. Ukiwa na mimi worry less.
Hata ni masimu ndio sitaki wanipigie.
Wakikupigia waambie ni ngapi? Leo niko na charge ni ngapi? So finally, wacha niwaambie kitu. Ma'am, kuna kitu ametaja. Ile siku mtafanya wedding, anashonanga nguo za wedding.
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 Si ndio? And kuna kitu moja sikuwa nimewaambia by the way. Every Tuesday mtakuwa mnakuja studio zetu, you advise people about marriage. So mnaweza spare 2 hours mkuja kwa studio zetu. Na si bure, tunarudisha mkono.
Yeah.
So msikuwe na shaka ati mnakuja mna time nini nini. So mtakuwa mnakuja studio ku advise people about marriage. Si sawa? Na ningetaka ku support mom na kitenge moja. Watu mnaonaje? Nishonee kitenge ka dress ama ka skirt ama ka trouser ama short. Unashonanga hizo ama nini?
Zote, nashona zote.
Zote. Sasa I want to give you an order. Unishonee ka dress tu kazuri. Maybe nikibuy ka dress nitapata mtu. You never know. So nataka uniambie deposit pesa ngapi? Measurements kama naweza kutumia kwa, lakini nimeona una smartphone, naweza kutumia kama SMS. Na sitaki kukuambia hizi mambo mzee akisikia. Sitaki anza kupangia hii pesa. Kwanza hii pesa 10,000 naekea nani? Nikuwekea ama niwekee mzee?
Utaekea mama ndio kichwa.
Mama ndiye kichwa. Na juu mama ndiye kichwa na anajua ku arrange, dakika moja. Nataka kupea order, nishone ka dress tu ka smart ka kwenda church. Juu Sunday nayo you can't wait. I will play with that. Inaitwa Ankara ama ni the same na ka dress. Mama kidaka tu moja pale. So ma'am, kuna mtu nimepata hapa amesiviwa kama daughter. Na hizi message. Baba, leo ndio siku nafaa kwenda clinic na sina pesa. How much do you need kufanyiwa scan? 2500 only. Sawa, wacha mama yako atoke ndio nikupee ikiwa cash. That's why nakupenda my love. Nakupenda sana na ujue huu unanifurahisha kwanza nikishika tunyonyo tumesimama.
Jesus.
Kwanza hii wiki umenikazia sana na doc alisema nafaa kutengeneza njia ya mtoto ya kutoka mapema. Ni vile nimekuwa busy lakini leo nitajaribu kufika mapema uniangushie kamoja.
Jesus. Hebu nisome.
Poa, na ngoja sana juu zile nyege niko nazo ni mob. Siwezi ngoja jioni.
Jesus.
Huyu mwanaume asifanye nijiue.
Kuna kujiua.
Hai, hapana, this is too much. Habari ya Baba Angel?
Mzuri sana Mama Angel, hakuna shida. Kwa sawa. Umemalizana?
Kuna shida,
Shida gani tena?
kuna shida.
Shida gani?
He, hizi mameseji naona kwa hii simu na sio hata za hii wiki, eh?
Message gani tena? Message za kusema.
Imefikia mpaka unapea mtoto wako mimba.
Nani amesema iko wapi hizo message unasema? Nani anasema hiyo maneno tena?
Message ndio hizi, message ndio hizi kwa hii simu, na usishike hii simu, usishike hii simu.
Sasa nani amekwambia hiyo maneno? Nani ameleta hiyo maneno?
Sio mtu ameniambia, lakini message ndio hizi.
Nitaprove aje? Silete simu kwanza niangalie, nione kama
Uangalie message ndio hizi, wewe uoni message, ma message ndio hiyo.
na tutakosana saa hii. Unajua hapa ni mbele ya watu, alafu unaanza kuleta maneno mingi hapa mbele ya watu.
Tunakosana nini? Utaki nikwambie ukweli? Ni nini utaki nikwambie ukweli? Tunakosana nini? Eh? Na wewe ndio umefanya makosa mpaka unazaa.
Leta hiyo simu, leta.
Eh?
Hebu nipe hiyo simu.
Unapea mtoto wako sikupei simu, sikupatii simu, sikupatii simu, na hata ukicheza sikupatii simu Baba Angel.
Nipe hii simu. Nipe hii simu niangalie. Utanipatia. Kwa sababu ile maneno yenye nasikia uko nayo sijui utanipatia hii simu kwa sababu sijui hii maneno uko umetoa wapi.
Hapana, sikupei simu, sikupei simu. Yaani unaweza nifanyia kitu kama hiyo? Unaweza nifanyia kitu kama hiyo?
Hebu tuende nyumbani, tuende nyumbani.
Hatuendi nyumbani, hatuendi, hatuendi nyumbani, hatuendi, hatuendi.
Tuende nyumbani ukaniambia hiyo maneno. Twende, twende. Nakwambia twende.
Yaani miaka 17 kwa ndoa, Baba Angel, Baba Angel, unapea mtoto wetu mimba.
Utaniambia hii maneno ulitoa wapi? Hii mimi hebu nipatie hii simu. Hapo angalia. Kwani umeshikwa na wazimu nini?
Wazimu ya nini?
Umeshikwa na wazimu wewe.
Wazimu ya nini?
Hebu tufanye hivi.
Eh?
Nitaka kuona hizo message.
Na message zinasoma hapa, Baba Angel.
Nani alikwambia hivyo? Hapana, si mimi. Leta hii simu kwanza.
Hapana, sitaki, sikupei simu, sikupatii simu,
Nataka kuona hii simu. Na hii maneno. Leta hii simu tafadhali. Haya, leta hii simu niangalie.
sikupatii simu.
Kama unipatii, twende nyumbani tukasoti hiyo maneno, tuangalie, tukae chini tuangalie.
Hakuna simu, hakuna kitu tunaenda kusolve, hakuna kitu tunaenda kusolve. Wewe mwanaume ako na akili, mwanaume mwenye ako na akili, wewe unaenda kupea mtoto wako mimba.
Tumerudi nyumbani. Tuangalie. Nakwambia tuende nyumbani, hii maneno tukae, tutaangalia hii maneno, tutatengeneza.
Siendi nyumbani, siendi, hakuna kitu tunakaa tunaongea, hakuna.
Sasa
Nataka uchuzi kama ni mimi ama ni Angel.
wewe nipatie simu niangalie message, nitaprove aje kama ni hivyo, kama hutaki.
Hakuna kitu tunaongea. Simu sikupatii simu. Hapana, sikupatii simu. Hiyo siwezi, siwezi, siwezi.
Sasa hebu leta hii simu, nipe hii simu.
Baba Angel, hauna akili, mwanaume mzima, hauna akili, mwanaume mjinga, mjinga wewe, malaya, kwenda huko, enda mbwa wewe.
Mimi sijafanya hiyo maneno. Sasa mimi nitaachana nawe basi, tupatane nyumbani. Haya, shauri yako.
Hebu rudi hapa, rudi hapa, rudi. Unaenda wapi? Rudi huku, rudi, hebu rudi, rudi.
Mimi siwezi ko, siwezi tupatane huko, tupatane huko mbele. Siwezi tuende nyumbani.
Tunapatana wapi? Rudi, rudi, hebu rudi Baba Angel, hatuendi nyumbani, rudi, rudi mpaka useme hii, rudi.
Hii maneno ulitoa wapi? Hii maneno umetoa wapi? Unajua nitakupiga kofi mbele ya watu hapa.
Unanichapa kofi, mimi ndio nitakuchapa kofi.
Wewe
Rudi hapa, rudi.
chana mimi.
Hebu kuja tuongee.
Wachana mimi wewe.
Kuja, kuja.
Wachana mimi, nakwambia wachana mimi.
Hapana, kuja.
Nakwambia wachana mimi.
Siachani na wewe, siachani na wewe.
Nakwambia wachana mimi. Nakwambia wachana mimi. Nakwambia wachana mimi.
Kuja huko, siachani na wewe.
Hii maneno umetoa wapi?
Kwenda huko, nimetoa wapi? Vile unafanyanga umalaya huko, tunakuanga na wewe.
Mimi sijafanya hivyo. Hizi sijui umetoa wapi hizi message.
Imagine mtoto wako unampea mimba.
Umetoa. Umetoa wapi?
Mwenye ako na mimba ni nani?
Eh?
Mama Mugani?
Ni mtoto wangu mwenye nilioleka na yeye.
Angel.
First born, eh.
Ako na mimba ya mzee?
Imagine. Eh?
Ndio nilikuwa nakwambia tukae chini tuongee hii
Mimba iko miezi 5
Hey, Jesus.
maneno.
na sijai jua.
Unajua hii maneno ilitokea wapi?
Eh?
Nakwambia tukae chini tuongee, na wewe ndio umesababisha hii maneno yote ikuwe hivi.
Nini? Kwani mi niko na makosa?
Na hutaki kusikiza. Uko na makosa kwa sababu uko na makosa kwa sababu majukumu yote uliachia huyu msichana.
Mi niko hapo, niko na makosa.
Na msichana, unajua huyu msichana ulikuja na yeye.
Sasa
Unajua sio
Si mtoto wako.
hata kama nimeachia mtoto majukumu na ni mtoto wako.
yeye ndiye alileta hiyo mashida yote, kwa sababu kama ni kiatu hawezi piga rangi, mtoto ndiye anapiga. Manguo mtoto ndiye ananioshea. Sasa kazi yako ni gani?
Sasa hata wewe si utumie akili. Eh?
Kazi yako ni gani?
Hata afadhali uende utafute malaya huko nje kuliko kurudi kwa mtoto wako.
Pasi hupigi? Hapana.
Hiyo
Sasa mimi hiyo maneno yote wewe ndio uliniletea. Nguo hausafishi, mtoto ndio. Chakula ni mtoto ndio ana. Sasa Hata nikichukua huyo mtoto sasa akuwe bibi yangu itakuwa maneno iko mbaya namna gani?
Sasa kwa hivyo saa hii unataka akuwe bibi yako?
Kwa sababu kazi yako imekushinda. Si ndio? Kwa sababu kazi yako imekushinda.
Eh? Ati kazi yangu sasa tutakaa mabibi wawili, tutakaa wote tukiwa mama na mtoto, mabibi wawili.
Umeshindwa Sasa mimi nilikuwa ukaage tu hapo. Sasa hiyo ni shauri yako na mimi nimeenda sana.
Hebu kuja hapa. Kuja, kuja.
Wacha nakwambia mama Joe, nakwambia wachane na mimi.
Unaenda wapi?
Nakwambia nitashia nikukwambia mara ngapi?
Unaenda wapi? Unataka mimi nibaki na nani kwa hii nyumba?
Mara ngapi? Mara ngapi?
Unataka nibaki na nani kwa hii nyumba?
Silikwambia hivyo.
Eh?
Silikwambia hivyo.
Unataka nibaki na nani?
Sasa utakaa.
So unataka kusettle na msichana wake?
Eh?
Sasa sasa huyu ndiye alisababisha hii shida yote.
Ndio na Hapana, hii sijakubali, sijakubali. Sijakubali baba Encho. Sijakubali.
Gani gani?
Umbwa wewe.
Sia.
Kasia ni wewe.
Wewe ndio kasia.
Wewe ndio takataka malaya mwenye anaenda kuzaa huko nje.
Wewe ndio umeniletea hiyo shida yote.
Umbwa wewe. Malaya.
Wewe.
Enda na huko malaya wewe. Enda. Jesus. Enda umbwa. Kasia.
So amelala na mtoto wako?
Eh.
Hey. Mtoto wako kwani ako na mimba?
Ako na mimba ya miezi 5. Na saa hii ndio nimejua, hata sijaijua. Mtoto amekuwa tu akinyamaza. Ma message ndio nimepata kwa simu. Hata nimeenda chama, nitarudi jioni.
Sawa, nisaidie na mic yangu. Unaweza niachie namba yako ya simu in case I need to know more about you.
Sawa.
Niandikie hapa na kipole kwa hiyo kitu imekuhappenia. Sawa, in case nahitaji, but you can talk with your man.
Sawa.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you showed me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.